Na malegendi wa Bombom wenyewe wanajua kiundani Bombom. Hebu kwanza wasikilize kwanza. Bwana vipi mzee?
Fresh, mambo hivi.
Safi kabisa, heshima yako.
Marhaba.
Sasa mzee bwana, wewe ni legend hapa Bombom. Tunataka utupe kidogo masuala ya historia fupi kidogo kuhusiana na hii Bombom inakuwaje mpaka imekuwa Bombom, timu imeenda vipi? Tupe historia kidogo.
Historia kiufupi, kabla ya Bombom ilianza kuna jina moja tulikuwa tunaita Lingwanda.
Kabla ya Bombom kuna jina linaloitwa Lingwanda.
Baada ya hapo ikaja Chatu.
Yaani kutoka Lingwanda ikaja Chatu. Kabla kwa Bombom hapo Lingwanda, Chatu.
Alafu ndio Bombom.
Yashapitia majina mawili nyuma. Bwana Lingwanda, Chatu ndo Bombom. Watoto 2000 hawezi kuelewa hivyo vitu.
Hata kwa bakora hawajui hiyo. Labda wasikie tu. Wengine wamesikia leo.
Wengine ndo wamesikia leo hapa. Hata mwenyewe ndo nimesikia leo bwana. Kutoka Lingwanda, Chatu mpaka kufika Bombom. Sasa wewe ulikuwa unacheza enzi ipi ya Lingwanda, Chatu au ilikuwa miaka gani enzi hizo? Bombom kutoka Lingwanda huko ilikuwa ya moto moto.
Mimi Bombomu Lingwanda sijawahi kucheza ila nilikuwa mshika jezi tu.
Na wewe ulikuwa mshika jezi. Lakini uwanjani ulikuwa pamoja.
Kama kawaida.
Bombom inacheza robo finali. Katika Top Soka imepita katika robo finali. Wewe unaionaje au unaona vipi namna gani katika mchezo huu au wamejiandaje vijana wako, maana bado upo nao pamoja, si ndio?
Hawapoi kama kawaida tu. Moto ule ule tu.
Moto ule ule.
Mpaka finali.
Maana unajua nimetoka na Ngwanda. Na Ngwanda amesema goli 3, yani ndo ndogo kuwafunga nyinyi. Wewe unasemaje?
Maongezi tu hayo.
Wewe unasema maongezi.
Hayo maongezi yao tu hayo.
Zikitimia
Asitimii hizo tatu. Hao wanaloa mbili tu.
Unaloa mbili.
Mbili tu za mkwezo wanaloa wao.
Ngajua wewe ndo unapigwa mbili, nikasema tayari unashuka mzee, unapiga magoti una surrender.
Haiwezekani, haiwezekani.
Sawa. Nipo na Mwamba. Bwana vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Abubakari.
Abubakari.
Naam.
Bwana Abubakari wewe sasa wewe ndo enzi zetu sasa, watu tunasemaga watoto wa 2000 namna gani au?
Ndio maana yake.
Sasa wewe bwana Abubakari unaonaje mchezo huu wa robo finali? Maana mmepambana nini kutoka timu 16 mpaka mmefika 8 bora. Wewe hapa maandalizi yenu yako vipi?
Mimi nataka niulize, mlowahoji wao wana malijendi? Sisi tumepewa baraka kutoka kwa wakubwa. Je, wenzetu wana wakubwa? Ndio ukitaka kujua hii ni timu kubwa na timu iliyoanzishwa kwa ustadi na timu iliyosajiliwa.
Kwa timu yenu imesajiliwa na vigezo vyote namna gani kwamba hawa watoto hawatoboi?
Hawawezi kutoboa, timu ina wakubwa. Si umemsikia mkubwa anakuambia wanafungwa goli 2. Mimi mtoto nitabishaje?
Kwa mkubwa akashasema kwamba goli 2 wanaloa goli 2 za mkwezi.
Mbili kama kawaida, so amesema watu wazima bwana, mtu mzima hujua neno lake dawa.
Mtu mzima neno lake dawa, lakini Nangwanda amesema 3 ndo ndogo za kuwafunga nyie.
Hawawezi kutufunga watoto wadogo.
Kweli?
Kabisa.
Maandalizi yako vipi lakini?
Tunamshukuru Mungu, maandalizi yanaendelea vizuri. Tunasubiria Alhamisi, Mungu akijalia tuwapige goli zetu 2 safi kabisa, mchezo uishe.
Kijana unajiamini na kwamba timu yako iko?
Lazima nijiamini, si niko na wakubwa. Ukiwa na mkubwa lazima ujiamini, si kuna vitu anakuelezea bwana.
Kwa hiyo ndugu yangu unaamini wakubwa tu hapo uko nao, lakini wewe namna gani?
Hamna sio namna gani, yani kwamba ukimwamini mkubwa hawezi kukufelisha hata mara moja, vitu vyake vinakuwa viko taratibu. Lazima umsikilize mkubwa.
Lazima umsikilize mkubwa.
Lazima, lazima.
Bwana sawa, lakini tupo na legend hapa, tupo na legend ambaye yeye amecheza mpaka ligi kuu. Bwana we, kacheza mpaka ligi kuu, katoka wapi? Katokea Bombom. Ngoja tupe mawili matatu kidogo kuhusiana na mchezo huu bwana wa robo finali. Bwana vipi?
Bwana fresh, mambo yanakuaje?
Fresh kabisa.
Karibu sana, karibu sana Bombom bwana, hii ndio Bombom Sports Club. Sisi kama ma legend tupo hapa. Na mmoja wapo ni mimi bwana, mimi kwa jina naitwa Shukuru Jajija. Nimepitia vikosi kadhaa vya ligi kuu. Hapo awali kabisa nilichezea timu moja inaitwa Singida United 2000. Nimecheza pale kwa mwaka mmoja, mwaka unaofuata wakanichukua timu moja inaitwa Kariakoo ya Lindi. Pale nilidumu nao kama miaka 4 hivi. Baadaye nikaenda zangu Mtibwa Sugar, pia naye nikakaa mwaka mmoja. Baadaye nikaenda kuhamia timu moja inaitwa Bandari ya Mtwara kabla ya kutimkia South Africa baada ya kuumia kwa sababu ya matibabu. Hiyo ndio historia yangu fupi, lakini kwanza kabisa nilitokea Bombom kwa sababu mimi nilikuwa kwenye wale watoto wadogo kabisa wa Bombom ambaye kama mzee hapo alikuwa anasema, sasa mimi nilikuwa mdogo zaidi. Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda sana kwenda kuangalia angalia mpira.
Ila mimi niko napenda sana kukaa nyuma kabisa ya magoli. Yaani wakati wale makipa wanapodaka mimi nakaa nyuma, unajua wale watoto wa design zile. Ila sasa kwa sababu Uswahilini zamani mnaweza mkakaa nyuma kule mkafukuzwa mkamwagiwa mchanga, kwa sababu kulikuwa na changamoto kama hizo, kwa sababu zamani ujue mpira wa zamani ulikopo una vituko vingi, na vituko vimoja hapo kama hivyo, mnaweza mkakaa nyuma kule mkaonekana nyinyi labda ndio mmesababisha goli lisiingie. Ila mimi niko naangalia makipa zamani, nilikuwa na makipa wetu hapa kaka zangu, mmoja hapo alikuwa anaitwa Mustafa, mwingine alikuwa anaitwa Masabo Sabo ye, mwingine alikuwa anaitwa Frankie Kandaya. Sasa wale mimi nilikuwa nawapenda sana. Sasa nikajikuta ghafla tu nikatokea na mimi nikawa goalkeeper wa timu hii. Kwa hiyo nikawa nipo goalkeeper, nikawa kama goalkeeper tegemezi. Lakini kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Mwinjuma Kiwalani, watu wengi sana wanamfahamu huyo, ni kocha wa muda mrefu sana hapa Kiwalani. Huyo mzee akanichukua akanipeleka timu moja inaitwa Tazara. Pale nikawa kama goalkeeper pale wa Tazara. Kwa hiyo goalkeeper nikawa mimi, alikuwa na goalkeeper mmoja anaitwa Isa Manofu ambaye ashaye kuchezea Simba Sports Club, alafu na goalkeeper mwingine alikuwa anaitwa John Kigoda, naye pia alikuwa Bandari Mtwara baadaye, lakini sasa hivi ni marehemu. Kwa hiyo kwenye harakati zetu za kucheza sasa, kuna muda fulani mimi huwaga nacheza ndani, kwa timu nyingine nacheza golini. Kwa sababu sisi tuko namba moja, alikuwa hamna. Mwalimu tu akiamua siku anacheza Isa au anacheza mimi Shukuru Jajija, au wakati mwingine anacheza huyo John Kigoda. Sasa kwa bahati nzuri au mbaya, sasa kuna mechi moja na Bandari Mtwara ilikuwa na Bandari makao makuu ya Dar es Salaam, ligi daraja ya tatu. Sisi tuko tumeshafungwa goli moja ya timu ya Tazara. Kwa hiyo yule mwalimu wangu akaamua kwamba mimi nicheze striker pale juu pale, akasema bwana, kutokana na mazoezini wewe nakuona unacheza vizuri, hebu jaribu kucheza hapa striker kwa sababu striker wetu ameumia. Vua hizo jezi za unyanda, simama hapo. Kwa bahati nzuri wakati niliposimama pale nilikuwa na kasi, sawa, nikatupia goli la kuchomoa. Baada ya kuchomoa lile goli wakanani, ikapatikana kona kipindi cha pili, nikapiga heda, tukawa tumefunga goli mbili na goli zote nikawa nimefunga mimi. Kwa hiyo toka siku hiyo sasa yule mwalimu wangu akaniambia, bwana, mimi sina mtu kama wewe, wewe nakutaka uwe hapa, wewe utakuwa goal getter wangu. Lakini Mwenyezi Mungu kwa kunisaidia, bahati nzuri kweli nikawa nimesimama, nikawa nafunga funga kila baada ya mechi. Umeshaona bwana. Msimu unaofuata wakanichukua timu moja inaitwa Bomo FC ya Ilala. Bomo FC ya Ilala kipindi hicho Bomo na Ashanti walikuwa mahasimu kama jinsi unavyoona Simba na Yanga hivi. Yaani ilikuwa ni hatari, yani kukutana Simba na Yanga nani wakutana Bomo na Ashanti, basi Dar es Salaam yote inasimama. Walivyonichukua wale mabwana nikacheza nao, umeshaona bwana. Sasa hapo nimesajiliwa kama striker sasa. Umeshaona.
Sio golikipa tena.
Sio goalkeeper tena. Nikacheza pale, muona striker, nikacheza pale misimu yangu miwili. Bahati nzuri akatokea kocha mmoja anaitwa Abdul Mingange, ni meja hivi wa jeshi mmoja alikuwa yuko Air Wing hapo. Kwenye mechi zangu zile akaniambia alinifuatilia sana kwenye mechi zangu. Kwa hiyo akaamua kwamba akaniambia bwana, kuanzia leo wewe mimi nimekuona, kwa hiyo nakuhitaji uje timu moja inaitwa Cargo FC. Yaani hiyo Cargo FC ilikuwa inamilikiwa na mamlaka ya bandari Tanzania. Hiyo Cargo na walikuwa wapinzani wao wanaitwa Tipa kipindi hicho, sawa kwa upande wa Temeke. Kwa hiyo nimetoka Ilala nikamia Temeke kwa timu moja inaitwa Kago. Kwa hiyo ile Kago ndo safari yangu imeanzia hapo kwenye Kago, nikaenda zangu Coast. Coast kule nikacheza tu mechi chache nini, tukawa tujafikiana kutokana na malipo kulikopo na kiongozi wetu mmoja bombomu hapa anaitwa Marco Masanja ambaye baadaye alikuwa mwenezi wa Simba, katibu mwenezi Simba, Marco Masanja sasa hivi marehemu. Kwa hiyo tulivyoenda zetu kule usajili ule bwana alikuwa anataka pesa na sisi kipindi kile tulikuwa wadogo, tukopo jambo hilo hatulijui, tukaona tumerudishwa huku. Kurudishwa mimi nikaendelea na timu yangu ya Kago ilivyopanda Singida United, Singida wakanichukua kwa sababu mimi nilikuwa mfungaji bora kule kwenye kituo cha Singida. Kwa hiyo wakawa wamepanda Singida United kipindi hicho inaitwa Mto, na ikapanda na timu nyingine ambayo inaitwa Milambo ya Tabora. Kwa hiyo tukawa tumepanda sisi na Milambo. Kwa hiyo ndo karia yangu ilianzia hapo, nikawa nimeendelea mpaka hapo baadaye nilipokuja kufikia Mtibwa huko nilivyoumia mguu, basi nikaondoka zangu South Africa na kurejea hapa Tanzania. Sasa hivi nafanya biashara zangu.
Da bwana, pole sana lakini pia hongera sana.
Asante sana.
Hiyo yote imetokea wapi? Bombomu.
Yote imetokea Bombom, na hata wa Simba na Yanga ishaye kuwashikisha adabu vile vile. Moja la Edex tulicheza na Simba kwenye fainali. Mimi niliwafunga goli la pili kwa upande wa timu yetu ya Kariakoo Lindi kipindi hicho. Mimi nikafunga goli la pili, goli la kwanza alifunga kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Omar Mswaki. Umeshaona bwana, kipindi hicho hiyo Kariakoo ilikuwa imesheheni, ilichukua wachezaji wengi kutoka Simba na Yanga, ambapo kwamba mfano kule tulikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Noah Kilimanjaro, tulikuwa na Banza Shikala kule, tulikuwa na mtu mmoja anaitwa nani Saidi Mwamba Kizota, tulikuwa na George Lucas Gaza, tulikuwa na Kamba Rufu, tulikuwa na wachezaji wengi sana ambao walikuwa wamehiti sana. Kwa hiyo timu ilikuwa iko vizuri, tukawa tumefanikiwa kuifunga Simba pale goli 2-1 na kuchukua ubingwa wa Edex. Hiyo ilikuwa mwaka 2001.
Lakini kabla ya hapo pia na wakati nipo Singida United nishawahi kuwafunga Yanga, pia na niliwafunga goli la kwanza wakati ule uwanja unaitwa Namfua, goli la pili lilifungwa na Kipanya Malapa. Yanga wakafa pale mwaka 2000 goli 2-1, ikiwa goli la kwanza nimelifunga mimi kama Shukuru Jajija. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mapito yangu nimeweka mguu wangu kwenye hizo timu mbili.
Simba na Yanga zote umewaweka wewe.
Nimewaweka. Nimewaweka mimi yani.
Haya bana. Bwana, hayo ni maneno yake yeye legend. Lakini sasa nataka tuambie kwenye mchezo huu, wewe unaonaje vijana wako hawa? Wa Bombom sasa. Wewe Bombom imeshakupa mafanikio nini, lakini hawa vijana wako hapo unaonaje katika mchezo huu wa robo finali katika Top Soccer?
Katika Top Soccer vijana wetu kusema kweli sisi kwa sababu ni malegend, kwa hiyo tunaamua kuwachukua wale vijana maalum wenye vipaji. Nasema hivyo kwa sababu gani? Sisi ndo ambaye tumewakuza hao vijana na sisi ndo ambaye tumechagua kuwa na timu ambayo tulioichagua sisi wenyewe. Kwa hiyo wale ambao walobakia ndo wao unaona wanacheza timu nyingine huko. Kwa hiyo yote kwa yote, yani lazima wakae, lazima tuwafunge kwa sababu mpaka sasa hivi timu yetu sisi ndo ambayo timu inayogopeka, na hata wao waliposikia wamepangwa na sisi wameanza kupiga piga simu kwamba sijui nani atakuwepo nani atakuwepo, lakini sisi tutadondosha kikosi chote kizima na ikiwezekana lazima tuwapige.
Lakini wao wanasema hivi goli tatu ndo ndogo kuwafunga nyinyi katika mechi hii ya robo finali ambayo mnaenda kucheza nao. Yaani mkifika goli tatu ndo ndogo, wewe unasemaje?
Mpira upo mdomoni, mpira upo uwanjani, lakini yote kwa yote si lazima tuwapige kwa sababu sisi timu yetu ni bora kuliko timu ya kwao wao. Kwa sababu sisi mechi zote sisi tumeshinda kwenye mashindano haya. Umeshaona bwana, kwa hiyo sisi tunawasubiria wao na sisi tumeingia kama watu wa kwanza kwenye kundi letu. Kwa hiyo tunawasubiria wao vibonde waje na sisi tunahakikisha kabisa kwamba tunawapiga, haina matatizo, na vijana wangu wako vizuri, na hivi ninavyoongea wako kule pembeni wanatusikia. Ina maana mimi kama mzamana wananisikia kaka yao ninavyoongea. Tunawapiga, haina shida, haina matatizo yoyote, tunawapiga.
Sawa, sasa bwana brother, neno moja, neno moja kwa Nangwanda kama Bombom. Nataka utoe wewe kwanza neno moja, unawaambiaje?
Sisi tunawaambia tuko vizuri, waje tu waje. Kama alivyosema hapa legend, mpira sio mdomoni, mpira uwanjani. Ila wajue waje, tunawatamani, yani tunawataka, kauli mbiu.
Mnawataka.
Sana.
Bwana kiongozi, mambo vipi?
Poa, hali vipi?
Safi kabisa. Naona umekaa kinyonge, yani kama vile
Hapana, nasikiza vijana wangu wanavyoongea.
unawasikiliza vijana wako wanavyoongea.
Tena katika kijiji ya Kosikani mzee. Kwa hiyo wazee tumekaa hapa tunasikiliza vijana wanavyoongea, lakini ninachosema mimi, kijijini watakufa watu wote, akiwa wazee labda atabaki japo hata mmoja. Kwa hao wanaotamba huko, waambie kipigo chao kipo cha goli mbili.
Wewe wale wanasema tatu, wewe unasema mbili.
Sasa tunapiga goli mbili tu. Sio mbili tu zinatosha.
Goli mbili tu. Amuongeze yani kusema namna gani?
Zinatosha. Akitaka kufunga hata 10 wafunge, lakini mbili zipo la kwao. Kama itawezekana, lakini haiwezekani kutufunga sisi goli 10. Sisi tunafunga goli mbili.
Wewe hata kama akiwafunga tatu, nyewe mkifunga.
Haiwezekani, hilo jambo gumu sana. Wazee tushasema kwamba sisi hatufungwi goli hizo. Ila sisi tunafunga goli mbili.
Kwa hiyo bwana we. Huu tata wote huu. Huu tata wote huu utaisha uwanjani. Maana wenye Bombomu wanasema bwana wao wanapigwa goli, wanafunga goli mbili tu, lakini Nangwanda sasa wanasema tatu ndo goli ndogo kwao. Bwana, tukutane uwanjani.